Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Na kwa kweli leo ni siku ya baraka sana. Ni siku ambayo jina la Bwana linainuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Nafahamu na siwezi kuignore ya kwamba kuna mixed feeling. Kuna mixed feeling kwa sababu ni kama watu wanasema sasa ndio inakuwaje? Lakini yuko mmoja katika hali zozote ataendelea kutukuzwa. Jua likiwaka anabakia kutukuzwa. Mvua ikinyesha anabakia kutukuzwa. Jua lichomoza lisichomoza anabakia kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huyo nitasema habari zake asubuhi ya leo. Yeye ambaye huamuru majira na nyakati kama Baba Askofu Mkuu alivyotamka. Na ninao ujumbe mzuri wa baraka asubuhi ya leo. Na nasikia kifua changu kinacheza namna hii kwa sababu nasikia kulipuka. Na mimi najituliza ili niliseme neno la Bwana kwa umakini na kwa utulivu, maana ninayo sauti ya Mungu moyoni mwangu na kinywani pangu asubuhi ya leo. Kama uko pamoja kusikia neno la Bwana, ninaomba basi ufungue Biblia yako usikie Mungu anasema nini na wewe leo. Wakati unafungua Biblia yako, niwaletee salamu kutoka kwa familia yangu, mke wangu mpendwa Bi Evelina Marwa anawasalimu na anawaombea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitasoma neno la Bwana kutoka katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na wewe unayeandika, andika ujumbe wa leo wenye mada inayosema nguvu ya kuthubutu katika kumtii Mungu wakati na majira ya uamsho. Nguvu ya kuthubutu kumtii Mungu katika wakati na majira ya uamsho. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi. Aha, watu bado wanaandika. Fungua basi pamoja nami, twende pamoja. Nguvu ya kuthubutu wakati, nguvu ya kuthubutu kumtii Mungu wakati na majira, katika wakati na majira ya uamsho. Nasoma Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Mtu yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbo lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiokota kile kisafina katika majani. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbo lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu?
Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Mungu alibariki neno hili la ajabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu mimi ni mtundu mtundu hivi kwenye maandiko. Ni mtundu mtundu kwenye maandiko kwa sababu sisomi maandiko kama kisa kinachopita, kwa sababu najua simulizi hizi zimebeba mambo maalum. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunajifunza juu ya nguvu ya kuthubutu katika wakati na majira ya uamsho. Na tunafahamu ya kwamba watumishi wa Mungu, kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, kwa kuisikia sauti ya Mungu vizuri na kwa kuyatambua majira, imetangaza kambiu au kampeni maalum ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Tumtafute mpaka ameonekana, tukaushuhudie uamsho wa namna ya kipekee katika manyakati na majira haya tunayoelekea siku za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu ameendelea kusema na maisha yetu mambo mbalimbali yanayohusu majira tulionayo na nyakati tulizonazo, nyakati za kutafuta uso wa Mungu mpaka Bwana ametuonekania katika viwango vya nguvu na madhihirisho na utendaji unaopita viwango vya kawaida vya kibinadamu. Na kwa sababu hiyo nilitamani kusikia Mungu ana neno gani tena asubuhi ya leo na watu wa Dar es Salaam na watu walioko hapa katika kanisa letu la City Light Temple na wote ambao wanaweza kutusikiliza kupitia media, maana ninaona vyombo vya media viko hapa, bila shaka habari hii inarushwa ama itarushwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kawaida tunapokuwa tunajifunza mambo ya uamsho, tuna watu ambao ni mahiri, wana majina katika Biblia. Unapotaka kufundisha mambo ya uamsho, wako watu wenye majina. Wako watu ambao wametumiwa na Mungu kwa viwango vya kushangaza, watu waliofanya mambo makubwa, wakina Elia mfano, waliotumiwa na Mungu katika namna ya ajabu, akina Nehemia mfano, waliotumiwa na Mungu katika Biblia katika namna ya ajabu, hata mitume wa Bwana Yesu waliotumiwa na Mungu katika namna ya ajabu sana. Iko miji mingi ambayo ilikuwa senta za uamsho katika nyakati tofauti tofauti. Ningeweza kuchagua katika maeneo haya kuzungumza juu ya uamsho, ni maeneo obvious, ukisoma unapata ujumbe kwa urahisi. Lakini kitu cha ajabu sana mahali ambako Mungu amenipeleka. Amenipeleka kwa mtu ambaye hata jina lake halikutajwa wala mume wake hakutajwa. Maandiko yanazungumza habari ya mtu mmoja ambaye jina lake halikutajwa. Maandiko yanasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi. Kwa hiyo ni mtu mmoja, jina lake hatulijui. Nilitaka kweli nilijue, lakini sikufanikiwa, maana Biblia haikuandika. Sasa nitafanyaje? Maandiko yanasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaoa, akaondoka, akaoa binti mmoja wa Lawi. Sio kwa nini Biblia haikuandika. Nilikuwa najaribu kutafakari ni kwa nini Biblia haikuandika majina ya watu hawa. Nikapata somo zuri sana, somo zuri sana, namna Mungu anavyoweza kutumia watu wasio na majina. Unajua katika society kuna watu wana majina. Na nikisema kuna watu wana majina, nafikiri unaweza ukaelewa. Kuna watu wana majina, jina lake akisimama linajisemea. Lakini ni kanuni ya Mungu kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, ya kwamba huchagua watu watu ambao huwezi kuamini kama watu hawa wanaweza kuwa vyombo vya namna hii. Anasema nimeyachagua mambo ya mapumbavu ya dunia hii nipate kuyaaibisha yale yenye nguvu. Mahali pengine panasema ili surpassing power yani sifa zile zimrudie Mungu. Maana kuna watu wenye majina wakitumiwa na Mungu watasema ni kwa sababu ya jina langu.
Ni kwa sababu ya cheo changu, ni kwa sababu ya uzoefu wangu, ni kwa sababu ya network yangu, ni kwa sababu hii, ni kwa sababu hii, ndio maana Mungu amefanya. Sasa Mungu hapendagi kuchukua kushirikiana utukufu na mwanadamu. Na ndio maana anapotaka kufanya vitu vitakavyotokea na masikio ya watu yawashi, anachagua watu ambao watu wanasema, yani kama mimi ningekuwa Mungu nisingechagua huyu. Mbona huyu dogo? Mbona wa kawaida sana? Hivi nani anamjua? Nani anamjua? Lakini Mungu hupenda kuchagua watu wasio na majina ili awape jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu hupenda kuchagua watu wasio na majina ili wanapofanya majina yao yasitajwe, litajwe jina la Mungu. Wanapotenda wasitajwe majina yao, jina la Yehova ndilo litajwe. Maandiko yanazungumza binti mwanaume mmoja, unaweza ukadhani hana jina, alikuwa nalo, lakini hapa jina lake halikuwa la muhimu. Mwanaume mmoja akaondoka akaenda akaoa binti mmoja, alafu ndio kisa kinaendelea. Tunajifunza juu ya nguvu ya kuthubutu. Lakini jambo lingine, mimi nilidhani wakati Mungu anataka kufundisha juu ya uamsho atachagua unajua katika society wanaume na wanawake katika tamaduni zetu wametajwa katika uzito tofauti. Hata Wayahudi wanawataja wanawake katika uzito tofauti sana na wanaume. Mimi nilidhani ya kwamba Mungu kama angelikuwa anataka leo nifundishe juu ya uamsho, angelitafutia jamaa moja ni mwanaume. Wanaume nao wana mambo yao, ili tujifunze juu ya ukuu wa Mungu kupitia mwanaume huyu. Lakini ni jambo la ajabu sana. Anasema mwanamke mmoja. Na ukiendelea kusikiliza kisa hiki, yule mwanaume ambaye hana jina wala hakusikika tena, aliyeendelea kusikika ni mwanamke mmoja, hata kama alikuwa hana jina. Wakati mimi bwana, tabia yangu Mkuria, kama unifahamu unijue. Sisi kwetu bwana ni wakorofi sana tu. Sana. Maana kwetu bwana mwanamke haitwi mara ngapi? Fulani aitike. Asipoitika manake labda wiki imepita hajala makofi, ana hamu ya makofi. Korofi. Na moja jambo lilonishangaza nilipookoka, nikakutana na watu wanaume wanalia. Nikasema dini ya ajabu sana, kwa sababu sisi kwa tamaduni zetu mwanaume hatakiwi kulia. Mambo hata akiwa magumu vipi, mwanaume unagangamara tu. Wanalia tu watu wangapi? Wanawake na watoto. Wanaume hawafanyi nini? Sasa nikaingia kanisani nilipookoka. Nikakuta wanaume wanatolewa kamasi. Yuko Bwana wangu, Mungu wangu. Kasema dini gani jamani, dini gani? Hii dini ambayo wanaume, watu wazima wanaume wana vitambi vyao, wana maumbo makubwa kama ya mzee wangu hapa. Yuko hapo kamasi na hii dini ya ajabu kabisa. Wewe bwana, mwache Galilaya, nikajazwa Roho Mtakatifu. Ndio nilielewa kwa nini wanaume wanalia. Wewe bwana, wewe nilijazwa Roho Mtakatifu. Ndio nikaelewa kumbe mwanaume ni nini? Ni mmoja. Wengine wote ni wanawake. Jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akisimama yeye, mapepo yanatoka. Akisimama yeye, majini yanatoroka. Akisimama yeye, wanaume wanaokoka. Akisimama yeye, wanawake wanaokoka. Akisimama yeye, kansa zinatoroka. Akisimama yeye, watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Mwanaume ni mmoja. Na wanaume wote waseme amen. Huyo mwanaume alinitoa kamasi. Alinitoa kamasi mwanaume huyo. Alinigaragaza chini. Akanifanya nijione sina maana.
Nikahisi kama nimevaa sketi vile. Na nilipokuwa nasoma soma Biblia nikamkuta yeye mwenyewe anasema nyinyi ni bibi harusi wangu. Yaani ukishakuwa mumeokoka wewe ni bibi harusi. Msalimie jirani yako, bibi harusi wa Yesu umependeza. Yaani hata kama mwenye ndevu zake mguse guse, mwambie bibi harusi hapa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tikisa mkono, sema yeah, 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 yeah. Sema fire. Fire. Hivi hasa unapokuwa na mwanaume Yesu, shetani utanifanya nini? Hivi kwa mfano yani. Namuulizaga shetani maswali haya. Na hivi ibilisi na majini yako na uchawi wako na uongo wako na vituko vyako na uwezo wako wote, hivi utanifanya nini hasa? Yaani utanifanya nini? Utanifanya nini? Na ngoja nikueleze nguvu ya mwanaume. Utapigwa mpaka usahau kusema shule, utasema sule kwa sababu meno ni majini yapigwe, mapepo yapigwe, kansa zipigwe. Nayaambia majini yatoroke mtaa huu, naeleza majini yatoroke mtaa huu, nazieleza kansa zitoroke mtaa huu, naeleza maumivu yanyamaze, kwa sababu kuna mtu mmoja jina lake anaitwa nani? Yesu. Yesu ainuliwe, Yesu ainuliwe, Yesu atangazwe, Yesu ainuliwe, Yesu ainuliwe, Yesu ainuliwe, Yesu ainuliwe, Yesu ainuliwe, Yesu ainuliwe, Yesu ainuliwe. Amen. Amen. Utanifanya nini? Hivi hasa ibilisi utanifanya nini? Hebu mwambie shetani, wewe ibilisi utanifanya nini yani? Kwa sababu mimi hakuna silaha nimesoma kwenye Biblia ambayo ni silaha ya ibilisi ambayo haina counter attack ndani ya neno. Hajagundua ugonjwa usio na majibu, hajagundua jaribu lisilo na majibu, hajagundua mateso yasiyo na majibu, hajagundua maumivu yasiyo na majibu, hajagundua mabalaa yasiyo na majibu. Tunaposimama na mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tumesimama na mamlaka inayopita majina yote, inayopita mateso yote, inayopita uchawi wote, inayopita nguvu zote. Nataka kuzungumza leo habari za mama yake Musa na namna ambavyo nafasi yake ilivyochangia uamsho mkubwa uliolitoa taifa lile katika mikono ya Farao. Ndicho nachotaka nizungumze. Ni kitu complicated kidogo, lakini kitu kizuri sana ambacho mara nyingi hatukioni na wahubiri wengi hawakioni hiki. Lakini Mungu amenitazamisha jambo hili muhimu sana, upate kujua ya kwamba unaweza ukawa mtu wa kawaida sana, unaweza ukawa mtu usiye na jina, unaweza ukawa mtu usiye na historia, unaweza ukawa mtu uliyetoka kwenye kabila duni sana, unaweza ukawa mtu usiye na mshahara mzuri, unaweza ukawa mtu usiye na elimu inayotakiwa, unaweza ukawa mtu usiye na sifa ambazo wanadamu wanazitaka. Lakini Mungu anapokuwa na makusudi na jambo lake, huchukua watu wa namna hiyo, alafu akawapa neema, akawapa uwezo, akawavika, akawapa jina lake, akainvest ndani yao, akatembea nao, akajitukuza kupitia unyonge wao. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Tunaona mama huyu anapata mimba. Anapata mimba, sio kana kwamba ndio mimba yake ya kwanza, hapana. Mimba zingine hazikutajwa. Maana aliwahi kuwa na mtoto wa kwanza, lakini aliwahi pia kuwa na mtoto mwingine wa pili. Tunapozungumza habari za Musa, ni mtoto wa tatu kwa mama yake. Kwa hiyo ana dada yake mkubwa anaitwa Miriam, ana kaka yake mkubwa anaitwa Haruni. Kwa Biblia inapozungumza juu ya Musa, mwanamke huyu anapata mimba, haikuwa mimba yake ya kwanza. Ukisoma baadaye utaelewa ya kwamba huu ulikuwa ni uzao wake wa tatu. Lakini kwa nini uzao wa kwanza haukuzungumzwa? Kwa Uzao wa pili hakuzungumzwa, unazungumza uzao wa tatu. Unazungumza uzao wa tatu kwa sababu kilikuwa ni kipindi ambacho Farao ameapa kwa miungu yake na kwa uwezo wa nguvu zake zote na kwa network yake yote na intelligence ya Misri ya wakati ule. Na unajua ilikuwa ni dunia iliyostaarabika katika sophistication ya wakati wake. Akizungumza neno lake ndio sheria. Anasema ya kwamba akizaliwa mtoto wa kiume yoyote mahali popote kwenye nyumba yoyote katika jamii ya Wayahudi anatakiwa kuuawa bila rehema. Alilihubiri bungeni, alilihubiri mtaani, kama wana vyombo vya habari lilitangazwa vizuri. Alipanda chuki kwa Wamisri kwa kiwango ambacho walikuwa hawatamani kuwaona tena Wayahudi wakiongezeka. Na alikuwa na sababu ambayo aliwaambia, alisema tuwatende kwa akili watu hawa, kwa sababu wakituzidi idadi, iko siku watatupindua, na iko siku watatung'oa, na iko siku watatutawala, na tutakuwa watumwa wao. Sasa angalia jinsi tulivyowatesa, siku tukiwa watumwa wao tutakuwa. Kwa hiyo tuwatende kwa akili na kwa jeuri. Ndipo ukatili ukatangazwa nchi nzima, kila anapozaliwa mtoto wa kiume auawe. Afadhali ingekuwa imesemwa tutaua wazaliwa wa kwanza katika kipindi cha mwezi mmoja. Nimesoma kwa uangalifu Biblia yangu, haionyeshi wangeuawa kwa miaka mingapi. Ni kama waliamua kusimamisha kuongezeka kwa Wayahudi mpaka atakaporidhika nafsi yako, mpaka nitakaposema mimi ya kwamba sasa inatosha, ndipo tuanze kuwaruhusu tena wazaliwa wa kiume waongezeke. Na unaelewa, Wayahudi walikuwa ni watu wenye msimamo katika culture yao, hawachangamani na makabila mengine, hawazani na makabila mengine, na walitumia msimamo wao kuangamiza. Maana wangeweza kuongezeka kwa kuzaliana na Wamisri. Wayahudi hawakuzaliana na Wamisri. Nimesoma Biblia yangu kwa umakini, hawakuzaliana na Wamisri. Hakuna Myahudi aliyeoa Misri. Mtu pekee wa kwanza anayeona anaoa mtu wa mataifa baada ya kwenda utumwani ni Musa. Alipokwenda Midian ndio akaoa binti wa Kimidian. Lakini hapo na ndio maana unaona ndugu zake kina Miriam wanapata shida, kwa sababu unaleta kitu kigeni kwenye culture yetu. Kwa hiyo Farao alipokuwa amesema kata vichwa watoto wa kiume bila rehema, akizaliwa tu ondoa. Hao walioko watu wazima waache. Waache kwani kwa sababu tunataka nguvu kazi, waendelee kufanya kazi, watuzalishie maisha. Kwa hiyo watu wazima wameachwa kwa faida yao, watoto wanauawa kwa faida yao. Wayahudi hawana faida yote. Lakini kilikuwa ndicho kipindi ambacho Mungu anamalizia kukokotoa mahesabu ya uamsho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana palikuwa na prophecy ya miaka 400 iliyotamkwa na Baba Ibrahimu, ikathibitishwa na Isaka, ikathibitishwa na Yakobo ya kwamba watakwenda utumwani kwa miaka 400. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho Mungu anamalizia ukokotoaji wa mahesabu ya kuwatokea tena na kuwakomboa. Na kwa sababu kilikuwa ndio kipindi hicho, unaona Farao amekasirika, alijua hayo mahesabu sijui, alikuwa anajua mimi sijui, lakini anachokiona tu ni Farao amekasirika, hasira ya kushangaza, anaua watoto wote, anaua watoto wote wa kiume. Na mimi sishangai kuona kuna matukio ya kushangaza sana wakati uamsho unapotokea. Hata wakati wa uamsho wa Agano Jipya waliamriwa watoto chini ya miaka 2 wauawe, tena ni wa kiume tu, wauawe nchi nzima. Kwa hiyo kulikuwa na kilio cha kushangaza wakati Yesu amezaliwa, wakauawa watoto wote. Kwa sababu gani? Yumkini miongoni mwao watampata Yesu, lakini Mungu alikuwa ni smarter zaidi. Kama shetani ana akili, ajue Mungu wetu ana akili zaidi. Kama shetani ni mjanja, ajue Mungu wetu ni mjanja zaidi. Kama shetani amewahi, wajue Mungu wetu amewahi zaidi. Kama shetani ana mbinu, wajue Mungu wetu ana mbinu zaidi. Kama shetani anaona, wajue kwamba Mungu wetu anaona zaidi. Tuko salama mikononi mwake. Nasema tuko salama mikononi mwake. Nasema tuko salama mikononi mwake. Nasema tuko salama mikononi mwake. Ndoa yako iko salama mikononi mwa Bwana. Afya yako iko salama mikononi mwa Bwana. Wito wako uko salama mikononi mwa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sema tuko salama mikononi mwa Bwana.
Na majira ya uamsho. Anasema mtoto wangu hafi. Huo ndio ulikuwa uamuzi wa kwanza mgumu. Ni uamuzi ambao usingeungwa mkono na Miriam. Sidhani, sina hakika sana. Ni uamuzi ambao usingeungwa mkono na Haruni. Sidhani, sina hakika sana. Ni uamuzi usingeungwa mkono na mume wake. Siamini, sidhani. Ni uamuzi nadhani usingeungwa mkono na jamii yake. Na nitakueleza kwa nini ingelikuwa vigumu kuungwa mkono. Tafsiri ya kumzuia mtoto wako asiuawe ilikuwa inatafsirika kuuawa kwa mume wako, kuuawa kwa watoto wako, na kuuawa kwa jamii iliyokuwa inafahamu kuna mtoto amezaliwa na wakanyamaza kimya. Ile amri ilikuwa ni kali. Alifanyaje kumshawishi mume wake mpaka aelewe? Hilo ni jambo lingine. Alifanyaje kumshawishi mtoto wake wa kwanza wa kiume Haruni mpaka aelewe? Hilo ni jambo lingine. Alifanyaje kumshawishi? Sasa ngoja niwaeleze kitu. Kama kuna jambo gumu ni kumweleza mtoto mchanga ya kwamba naomba usilie kwa nguvu. Sauti yako ni kifo chetu. Kilio chako ni kifo chetu. Unaweka rehani maisha ya familia nzima. Walifanyaje mpaka mtoto yule akiwa analia sauti yake haisikiki? Nadhani kulikuwa na kikao cha familia. Una baba, mama, unafanyaje huyu mtoto sauti yake isisikike? Unafanyaje? Maandiko hayaniambii alifichwa nyumbani au alifichwa mtaani au alifichwa porini, lakini kinachokielewa kwa uhakika ni kwamba alifichwa kwa muda wa miezi mitatu, na alimficha kwa kitambo ambacho ilikuwa hawawezi tena unajua, ilikuwa ni maamuzi magumu, maamuzi ya kuthubutu. Maamuzi yale yalihatarisha maisha yake, yalihatarisha ndoa yake, yalihatarisha uhai ya watoto wake, yalihatarisha uhai wa jamii yake. Yaani Farao angelijua ya kwamba mtoto huyu, kuna mtoto amefichwa. Na ngoja nikueleze, mtu pekee aliyeweza kufanya maamuzi hayo ya kumficha mtoto asiogope na asijali kitu katika nchi nzima na jamii nzima ya Wayahudi alikuwa ni mtu huyu mmoja. Ni mtu mmoja tu ndiye alikuwa na uwezo huu, alikuwa na neema hiyo, aliyekuwa na nguvu hiyo, alikuwa na uthubutu. Na huyu mama akanifundisha kitu cha kushangaza sana, ya kwamba wakati wa uamsho ni wakati wa kufanya maamuzi magumu. Au narudia tena, hujasikia nilichokisema. Nasema nyakati zikiiva za uamsho ni nyakati za kufanya maamuzi magumu. Hapana, haujanielewa baba. Hujanielewa baba. Yaani hutanielewa. Wakati ukiiva na ni wakati wa uamsho, kutakuwepo na matukio ambayo watainuka watu wenye uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Wana nguvu ya kuthubutu, wana nguvu ya kutii maagizo ya Mungu, ambayo wakiwasimulia wenzao kwamba Mungu anasema, ya kwamba Mungu ananiongoza, ya kwamba Mungu anakwenda kufanya, watapata tabu sana kuamini. Hata wakiamini watapata tabu sana kuelewa, hata wakielewa watapata tabu sana kujua itakavyokuwa. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Ninamuona mwanamke hapa amejifunga kibwebwe, anasema mtoto wangu hafi. Mimi sijui Mungu atakavyomtetea, lakini mtoto wangu hafi. Mimi sijui nitamficha kwa miezi mingapi, lakini mtoto wangu hafi. Mimi sijui nitamficha Ya madhihirisho ya uamsho. Sisi tunapomwona Musa juu, nyuma yake kuna mwanamke alivuka vikwazo, alivuka vikwazo. Unataka matokeo makubwa katika Mungu, kuna vitu unatakiwa kufanya maamuzi. Kuna watu wamechelewa sana katika maisha yao, wamechelewa sana katika ndoa zao, wamechelewa sana katika elimu zao, wamechelewa sana hata katika afya zao, wamechelewa sana kwenye mambo mengi kwenye maisha yao, kwa sababu wanaogopa kufanya maamuzi magumu. Wanajiuliza watanielewa. Na unajua kabisa ni Mungu amesema, lakini unasema watanielewaje? Ni Mungu amesema, lakini Mungu atafanyaje? Mungu akisema anayo njia ya kutekeleza. Mungu akisema anayo njia ya kufanya. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Mwanamke huyu akamficha yule mtoto miezi mitatu. Biblia inasema mpaka ilipokuwa hawezi tena. Nikajifunza jambo lingine. Unajua Mungu kabla hajaingilia kati huwa lazima umefanya wajibu wako. Kuna watu wanataka tu vitu vitokee, vitu havitokeagi tu. Utasubiri sana, mtu wa Mungu. Unaweza ukadhani Mungu ni Mungu wa upendeleo. Mbona mwingine kafanywa hivi? Mbona mwingine katendewa hivi? Mbona mwingine katendewa hivi? Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu huwa anafanya ukitimiza wajibu wako. Yule mama alikuwa na wajibu wa kufanya, na wajibu wake ule wa kufanya ulihitaji uwezo wa kuthubutu, ulihitaji nguvu ya imani, ulihitaji kumtumaini Mungu, ulihitaji subira isiyosita. Sijui kama unaelewa mtumishi wa Mungu. Akamficha. Kumbe angeruka process ya nafasi yake, Mungu asingetoka. Ni mambo mangapi ya kimungu yameaboti, yameharibika kwa sababu sisi hatukutimiza wajibu wetu. Hatukutimiza wajibu wetu. Unaufanya wajibu wako kwa nguvu zako zote. Unaufanya wajibu wako kwa nguvu zako zote. Unatimiza wajibu wako kwa nguvu zako zote. Have you maximized your potential? Kwa sababu pale ambapo mstari ukomo wa nguvu zako ukiishia, ndipo umepata ufunguo wa Mungu kuanza kufanya kazi kwenye maisha. Ndio maana watu wanaojitumainia na kutegemea akili zao wanachelewa sana. Ni lazima ufike mahali useme akili yangu imefika mwisho. Na ndio tunaona mwanamke huyu anasema hivi, alimficha mtoto wake mpaka ilipokuwa haiwezekani tena. Kwa sababu ingelikuwa inawezekana kuendelea kumficha, unamhitaji Mungu wa nini? Amekuumba una akili, amekuumba una ufahamu. Maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Akili haijafika mwisho. Tunasumbuliwa na uvivu mwingi tu. Viko vitu tungeweza kufanya katika jitihada ya kawaida kabisa, lakini unakuta ni uvivu wa kusoma, ni uvivu wa kujituma, ni uvivu katika mambo mengi tu ambayo tungefanya. Unakuta kuna kanisa lina watu karibu 300 hawana choo, wanaenda kujisaidia kwa jirani, alafu wanataka wamuone wapi Mungu kanisani. Yaani mtu akija akatazama hivi anaona potential, lakini watu waliopo hawaoni nguvu walionayo, hawaoni neema waliopewa, hawaoni vitu wanavyoweza kufanya wakiunganisha resources walizo nazo. Na wako tu, Mungu tutokee. Sisi Mungu si ndio huyu hapo? Sio huyo. Huyo. Tunataka vishuka kutoka juu. Viko Mungu ameweka ndani ya uwezo wetu. Viko vitu Mungu ameweka ndani ya uwezo wetu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Ndio maana mimi nawabariki sana wazungu waliotuzaa. Wale wamishonari wale. Hawakutudekeza sisi. TAG haikudekeza. Wanashangaa watu wanatoka mataifa mengine, mnawezaje kujenga mavyuo yote haya? Mnawezaje kusupport mfumo wenu wa elimu nchi nzima? Mnawezaje kupanda makanisa? Yani tunazaa matoto, alafu hayo matoto tunayalisha vizuri, alafu tunaambia kapande kanisa. Hakuna mahali pasipo shida. Sasa miezi mitatu. Ni sawa eh? Binti alipomuona binti kwenye ukingo, anasema alipomuona yule mtoto akamuona ni mtoto Mzuri. Napenda nikwambie kitu alichoona. Napenda nikwambie kitu alichoona. Swali langu, kwani kuna mtoto mbaya? Na mtoto mbaya? Uliwahi kumsikia mama anasema hivi, jamani nimezaa katoto lakini kabaya? Uliwahi kuona? Lakini Biblia inasema neno huthibitika kwa vinywa vya mashahidi wawili. Mama anasema mtoto mzuri, baba anasema ni mtoto mzuri. Kwani nikwambie kitu jamani, sijui kama muda unatosha. Unajua tuliishi nyakati ambazo mzazi alikuwa akitazama hivi, anaona future ya mwanawe. Corruption ya maisha ya kiroho ya jamii imefanya wazazi hawawezi kuona tena kwa watoto wao. Hawawezi kuona tena. Ulikuwa na mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, lakini ungeweza kuelewa tu mzazi anakuambia hivi, huyu atawatunza wenzake. Ingawa ni mdogo, lakini ana akili. Nikiwekeza kwa mtoto mkubwa, huyu mtoto mkubwa atakuja kunyanyasa wenzake. Kwa hiyo anamwambia njoo. Unaliona hili shamba? Hapa pana kisiki hapa. Kilishafukiwa. Lakini kilikuwa alama ya shamba letu muda mrefu sana. Ikitokea tatizo, waambie wafukue hapa. Umenielewa? Anamuonyesha inapotokea dispute. Umenielewa? Unashangaa yuko dada mkubwa, si yuko wapi? Yuko kaka mkubwa, si yuko wapi? Alafu kana kadogo kamoja kanatokea sasa, ngojeni nikuonyesheni mipaka. Nikuonyesheni mipaka. Chimbeni hapa. Baba aliniambia huu mti ulikatwa wakati wa kesi. Mzee fulani na mzee fulani kulikuwa na jambo fulani, huu mti ulikatwa lakini ndio mpaka. Na alisema hivi, mtu akileta ubishi kwamba huu sio mpaka, tumuulize mzee fulani. Aitwe. Na ni mzee sana sasa, anavaa blanketi, havai suruali tena, kanakuja. Kanasema huu ndio mpaka. Watu mpaka wanashangaa. Walikuwa na nguvu ya kuona future ya watoto wao. Lakini sasa hivi tunabahatisha tu. Mwanangu, kwani wewe unataka kuwa nani? Maana huelewi. Sasa tusameane tu, kwani nimekuja kugombana jamani? Maana naona watu wazima wananitazama vibaya huko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa anaona kulikuwa na kitu anaweza sio kukieleza, anaweza sijue kukifafanua, anaweza asijue kukiweka wazi, lakini anaona kitu kwenye mtoto. Aliona kitu hajui jina lake, aliona kitu hawezi kukifafanua, aliona kitu hawezi kukielezea, lakini alikuwa anaona kitu cha tofauti. Hakuwahi kukiona kwa mtoto wake wa kwanza, hakuwahi kukiona kwa mtoto wake wa pili. Unajua, angekiona wakati mtoto ameanza kusoma na kuandika, yale matukio ya kusoma na kuandika ingemsaidia kuona kuna kitu cha kipekee. Anamuona mtoto bado hana jina, na ndio mtoto pekee aliwahi kuishi duniani ndani ya jamii ya Wayahudi kwa muda mrefu bila jina. Alivunja rekodi ya kutembea bila jina duniani kwa muda mrefu. Miezi mitatu mtoto hana jina. Huyu Musa alikaa miezi mitatu hana jina, hana jina kabisa. Sasa jina la nini? Kwani kulikuwa na mtu anamuita? Mtu yuko mafichoni, haonani na watu. Anaonana na mama yake. Kumbe nimegundua, ingelikuwa sisi tunaishi na mtu uko na mama yako tu, kulikuwa hakuna haja ya jina. Ndio nikagundua. Sasa la nini? Kwa sababu yeye anakuita tu mwanangu, imeisha. Haya majina yanakusaidia kukutofautisha na duniani huko na viumbe wengine. Kumbe ningekuwa mimi na mama yangu, asihitaji jina la nini? Ni mwanangu. Kwisha. Kwa hiyo inaonekana walikuwa wanaonana na mama yake tu. Kwa hiyo mama akaona jina la nini? Mpaka anamweka kwenye safina hana jina, mpaka wanaagana, mtoto hana jina. Akaenda huko hana jina. Binti Farao alipomuona akasema huyu ataitwa Musa kwa sababu ametwaliwa kutoka katika maji, amepewa jina na mtu wa mtaani. Uliwahi kuona hicho kitu? Yaani mpita njia anasema huyu mwanao ataitwa fulani, alafu hata hujui. Musa anavunja rekodi nyingi sana. Biblia inasema hivi, akamhurumia mtu ambaye ni muuaji. Alimhurumiaje mtoto? Hilo ni jambo lingine. Unajua, this is a divine connection. Huwezi kuwa na huruma kwa muuaji. Muuaji hawagi na huruma. Wameua wote. Wote kuna exception gani? Kana kwamba haitoshi, yule binti anaondoka kwenda wapi? Nyumbani na mtoto. Alafu baba Yaani mama na baba wako chumbani, binti kaja na mtoto. Mama, ulimuona ana mimba? Hapa. Nyinyi wakina mama nyinyi mnajua mambo haya chuaga yamevuruga vikao vinakalia wapi chumbani? Mwanao ulimuona amekuja na mtoto. Huyo mtoto huyo alikuwa na mimba. Unajua nyinyi mna tabia kujificha. Huyu mtoto baba, mimi sijui kabisa. Basi tukamuuliza. Wakifika sebuleni hawakumbuki. Yaani Mungu mbabe. Ikapita wiki, ikapita mwezi, mpaka wakazoea. Binti hakuulizwa mtoto umemtoa, kwa sababu angesema tu ni Misri angeuawa. Kwa hiyo wakabakia, yani nakwambia hivi, Mungu mbabe. Yaani ana uwezo wa kumpiga roba shetani akanyamaza milele yani. Yaani Farao alisema nitamuuliza kesho, hakumuuliza. Wiki ijayo hakumuuliza. Nitamuuliza siku ya birthday yake, hakumuuliza. Yaani mimi nikifika mbinguni, yaani moja ya jambo nitakalotamani nikifika mbinguni, yaani ningekuwa naweza kupata kikao cha dharura, ningetaka nijue haya mambo vizuri. Yaani Mungu, ulifanyaje mtu binti amekuja na mtoto? Kule kwetu Kunyani huwa ni shughuli pevu. Yaani anakujaje na mtoto? Asiulizwe mtoto huyu ni wa nani? Alafu kitu kingine mimi ninachoshangaza ni wakati mwanamke anapokuwa na mimba, eti umebeba wewe miezi 9, alafu unaulizwa hii mimba ya nani? Alafu unasema sijui. Haya ni moja kati ya majibu magumu kabisa duniani. Unaona? Hata malaika, hata Mariamu alikuwa anajua. Alimwambia mumewe hii mimba ya nani? Ya Mungu. Kichwa kilimuuma. Yusufu akaja kusawazisha mambo. Maana alikuwa ameazimia kumwacha kwa nini? Kwa siri. Huyu mwanamke ananiambia mimba kapewa na Mungu. Mbona hatari? Sijui hata kama akienda kliniki anaandikaje? Yesu bin Mungu. Lakini yule binti hakuulizwa chochote. Mungu akikusimamia, hivyo vitu vyote ambavyo vingekupa maswali ya kukuchelewesha vitanyamazishwa kimya. Na achilia upako wa kunyamazisha maswali ya kipuuzi, maswali ya kukupotezea muda, vitu vyote vikanyamaze kimya, vikanyamaze kimya, vikanyamaze kimya. Na unajua vitu vina sauti. Unaposikia kansa ina sauti, hata njaa ina sauti, hata umaskini unasema, hata umaskini una sauti, hata mapito yana sauti. Mungu akanyamazisha hivyo vitu, vikanyamaze kimya, vikanyamaze kimya. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa funga kazi ni wakati anatafuta mtu wa kufanya nini? Wa kumnyonyesha mtoto. Yaani atakuinua watu usiwadhania yani. Yaani wataibuka wakati usiotegemea, watatokea wakati usiotarajia. Anaibuka Miriam katika divine connection. Unaiona connection ya kimungu. Yuko pale. Anamuuliza binti Farao, anamwambia, da, unataka nikutafutie mtu atakaye kunyonyeshea mtoto? Unaona mchezo wa Mungu alivyo anaenda kwa mama yake. Mama, kuna kazi imepatikana Ikulu. Umewahi kufanya kule ambao ni wa Misri, wanaendaka kule wenye sifa, wanaendaka kule wenye majina. Unamwona mtoto wa Mgalilaya, mtoto wa kike anakuambia amepelekwa mahali kapigwa sopi ya kweli. Dada watu wako anakuambia hatutembeagi hivyo Ikulu. Unaona anafundishwa namna ya kutembea. Utamkoma mwaka huu. Jamani, haleluya! Sema amen. Unamwona mtoto wa kike anakanyaga carpet. Anaambia kaa hapa, hatukaagi hivyo. Anafundisha diplomasia za kimataifa. Tunaongea namna hii. Unayomnyonyesha ni mtoto wa kifalme. Anaanza kumnyonyesha mwanae. Yaani anamnyonyesha mwanae, analipwa kwa kumnyonyesha mwanae. Yaani analipwa kwa kumnyonyesha mwanae. Ukikubali kumtii Mungu atakushangaza. Ukikubali kumtii Mungu atakushangaza. Ukikubali kumtii Mungu atakuandalia meza katikati ya maadui zako.
Nitakuua mwaka huu, nitafufuka. No. Nitakupiga na kansa. Yesu anachomoaga hizi vitu mapema asubuhi. Nitakuletea mgogoro wa ndoa. Jaribu kuona. Mwambie shetani, utanifanya nini? Unamwambia kama unamwambia ndugu yako. Mwambie ile kinyondo, yeye wewe kuongea kile ile kikofi. Mwambie hivi utanifanya nini? Yaani utanifanya nini? Yesu akiwa upande wangu, nani aliye kinyume changu? Utanitikisa nini? Unajua Ibilisi anataka kuona unalia, umekata tamaa, umepoteza matumaini. Hivi sasa hivi unaona tuna mabadiliko hapa ya huduma. Huyu mtu wa Mungu amepewa huduma nyingine na yule mtu wa Mungu ametoka Kigoma. Kuna watu wanapanga kuhama. Unahama kwenda wapi? Unakimbia nini na unakimbilia nini? Unachanganyikiwa nini? Sisi wote hapo unaona ni watumishi wasaidizi. Mwenye kanisa lake anaitwa Yesu. Anasema cheza namba 2, we cheza namba 3, we cheza namba 5. Hivyo ndivyo Yesu anavyopanga. Anaweza akahamisha huyu akacheza namba 3, huyu akacheza namba 5. Yeye mwenyewe ni kocha mchezaji. Unaogopa nini wakati ndani ya timu yumo Yesu? Unaogopa nini wakati ndani ya timu yumo Yesu? Yesu hayuko benchi, Yesu yuko ndani ya timu. Ni kocha mchezaji. Anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka tumepiga magoli yote. Nitakuwa pamoja nanyi mpaka wamepona wote. Nitakuwa pamoja nanyi mpaka wameokoka wote. Unaogopa nini? Unalialia nini? Nimrod tulimzoea, tulimzoea baba yetu. Tulikuwa tukienda pale, mama anachinja kuku. Acha mambo ya zamani haya ya kitambo. Kukumbuka vitunguu swaumu sijui nani nani. Aliwaponza Wayahudi. Soda! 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 Mwambie acha kulialia, acha mambo haya kudeka deka. Watu watalialia wanaopenda kudeka. Una deka deka, namdekea nani hapa? Nalialia nini? Naomba mketi watu wangu. Mtapengea wapi? Maana hapa hata kitambaa ulisahau. Utakuwa umepanguza kwenye damu hizi. Tunasonga! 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 Raha ya huyu baba ni kuwaona mnasonga nini? Ndio raha yake. Raha ya huyu baba ni kuwakuta wote hamjatawanyika. Isipokuwa tu mwana wa uovu. Hatuna namna ya kufanya. Kama una roho ya Yuda, sisi tukufanyeje? Iweni na umoja. Yeye ni msaliti, mpiga majungu, mzushi, anakopa madeni halipi. Sasa wewe sisi tutakufanyaje? Lakini mtu wa Mungu kama wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kama wanakaa vikao, wanaamini kwa kuwa sasa Nimrod anaondoka, sasa lile kanisa limesambaratika, watasubiri.
Senior hapa. Alafu ghafla tunasikia Mungu anakuepeleka Dar es Salaam. Nani anakubali? Maana sio mjumbe tena wa vikao vya halmashauri kuu. Yaani huyu si kiongozi, yani ni mchungaji wa kawaida. Tunamuita askofu tu kwa sababu tu angalau na yeye afaidike. Sio askofu. Askofu ni nani? Huyu ndio askofu. Huyu ni mchungaji wa kawaida kabisa wa kanisa la nini inaitwa? Basi. Hata kwenye section hana cheo. Unaachiaje madaraka makubwa hivi? Tulikuwa pale Kigoma, ninamuona mashehe wa mkoa wanasema mstahiki, mstahiki. Viongozi wa serikali wa chama wanasema mstahiki, mstahiki. Viongozi wakubwa pale pale wenye kurugenzi na pale. Kwanza huyu jamaa ni diplomat guy. National na international. Anaacha hivyo vyote kuja kuchunga kanisa la mahali. Ameacha kanisa la zaidi ya watu 750. Over 750. Na all the network. Serikalini Kigoma na heshima kubwa. Sisi tulikuwa tupite ordinary, akasema hawezi kupita ordinary wakati ndugu yenu niko hapa, mnapita VIP, tukakanyaga VIP na nimekaa pale. Unajaribu kuazima mwili wa mtu unakuta hawazimishagi mili yao. Jamani, mbona mnaazimishaga na mili ya wenzenu siku nyingine mara moja moja? Unatamani ujae lakini hujai, kuna mtu amekujaza pale. Bwana Yesu asifiwe. Na muona Musa anaambiwa shule yako bado miaka 40. Hivi mwae kuona mtu ana miaka 80 hana nguo ya kubadili, hana kwake, hamiliki hata kijiko, mtu aliyetoka Ikulu. Unajua Mungu alimnyenyesha kiasi gani? Ungemuuliza Musa una nini? Jibu rahisi ilikuwa sina kitu, lakini basi kwa sababu nina fimbo, nina fimbo mkononi. Ndio jibu alilomuuliza Mungu. Akasema naanza na wewe hapo hapo, naanza na wewe hapo hapo, naanza na wewe hapo hapo, ninaanza na wewe hapo hapo. Najua umepoteza, najua umeacha, najua umekabidhi, lakini naanza na wewe hapo hapo. Bwana simame na wewe, Bwana simame na wewe. Sema amen. Sema amen. Ile fimbo ilikuwa ni fimbo ya Musa, iligeuka, haikuitwa tena kwa jina la fimbo ya Musa, ikaitwa ni fimbo ya Mungu. Tunaonaga watu tu hivi hivi, hujui historia yake, hujui mapito yake. Unamuona tu mtu yuko hapo, unamuona tu baba. Kuna watu wanajiuliza, mama ametokea wapi? Mbona sisi hatumjui? Yaani unakuwaje tu ghafla tu katibu mkuu? Mbona tuna watu tunawajua? Wewe tulia. Tuliza mpira kwanza. Hujajua jambo la huyo mtu. Before the glory there is a story. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu mtu akikaa chini akaanza kukueleza alivyotembea na Mungu, utakaa chini, utapigwa butwaa. Kitabu chake ambacho angekiuza kwa shilingi 5,000 utakinunua kwa 50,000. Kitabu chake cha historia ya utumishi wake vimeuzwa Kigoma kwa pesa ndefu. Wabunge wamenunua, viongozi wa chama wamenunua, watu wa mtaani wamenunua, wanakuelezwa the power of starting from nothing. Anarudi Misri Musa hana kitu. Maandiko yanasema ni mpole kuliko wanadamu. Hiyo character ilipigwa kwa gharama. Huwezi kuwa mpole kiwango hicho kama hukupita, ilipigwa kwa gharama. Unapoona mtu mwenye akili, mtu mwenye wisdom, mtu mwenye busara aliyeweza kusikia kwa Mungu, aliyeweza kufanya maamuzi kwa wakati, mwenye nguvu ya kuthubutu. Hivyo vitu havijaja on a night. Ni mchakato. Kaa kwenye mchakato. Nasema tulia kwenye mchakato. Nasema tulia kwenye mchakato. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yule mama angeng'ang'ania mtoto wake, tusingekuwa na taifa linaloita taifa lililokombolewa na Mungu. Hatungekuwa na mtu, kwa sababu angetoka kwenye plan. Mtu mmoja tu alikuwa anatakiwa kufanya maamuzi ya kuthubutu, angezuia mambo mengi ya Mungu. Mungu angelazimika kutafuta alternative plan, na always the alternative plan ina consequence ngumu, lakini ilikwenda kwenye perfect plan. Mimi nataka niwapongeze washirika wa kanisa la mahali hapa kwa kumwachilia Nimrod ndani ya safina. Anaenda mahali ambapo hamna majibu sana, lakini yuko Mungu ajuae. Anakuja makao makuu, hana hata kanisa hivi. Anakuja pale ofisini, kazi yake ni kufungua makaratasi na kufunika. Lakini yuko Mungu wake aliyemuita katika kusudi hili. Mwisho wako Utakuwa kama mwanzo wako. Mwisho wako hautafanana na mapito yako. Mwisho wako hautafanana na kile kilichowahi kutokea. There's a powerful greater glory in your future. Waliokuona hivi kama mtu wa kawaida hawatakuona hivyo. Huyo baba yako aliyekuona ni mwanangu tu huyu nimezaa mwenyewe, atashangaa ile neema ya baba yako aliyekuita itakapokuwa juu yako, na yale mafuta ya Roho Mtakatifu atakapofanya mambo makubwa. Nyenyekea ukatii katika mkono mwema wa Mungu. Maana hivyo ndivyo nilivyomuona Musa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake kulikuwa na vitabu. Mama yule angezuia mtoto wake kutoka, alikuwa amezuia kitabu cha Mwanzo. Mnajua hiyo? Mama angeendelea kumficha mtoto wake, akasema siwezi, maana kulikuwa hakuna kitabu gani cha pili? Kitabu cha Kutoka kilikuwa kimefichwa. Kitabu gani kingine? Mambo ya Walawi kilikuwa kimefichwa. Kitabu gani kingine? Hesabu kilikuwa kimefichwa. Kitabu gani kingine? Kumbukumbu la Torati. Maana yake yule mama alikuwa ameshikilia vitabu vitano vya Mungu, yuko hapo. Sijui nimwachie, sijui nimwachie. Ukizuia unazuia Biblia. Yaani hiyo hofu yako, mashaka yako, unazuia Biblia wewe. Iachie Biblia ikaokoe watu, iachie Biblia ikaguse watu, iachie Biblia ikafanye mambo makuu. Mwachieni Nimrod aende. Baba yake amemwachilia, mama yake amemwachilia, section imemwachilia, kanisa limemwachilia, ndugu zake wamemwachilia. Kama unasema nenda mwanangu, nenda baba yetu, nenda, simama, sema nenda, nenda kwa amani, nenda, nenda kwa amani, nenda, nenda, nenda. Nyosha mkono wako hivi. Kama unamwachilia Nimrod kwa amani, Mungu aikumbuke jina lako, Mungu aikumbuke ndoa yako, Mungu aikumbuke familia yako, Mungu aikumbuke future yako. Maana nafasi ile iliyokuwa nyumbani kama mtoto wake wa nyumbani isingemsaidia yule mama kama ile nafasi ya mtoto wake kwenda kwenye nafasi aliyoitiwa na Mungu. Yule Musa alimfaa sana mama yake alipokuwa kule juu kuliko alipokuwa hapa chini. Maana angekuwa hapa chini asingekuwa na ile neema iliyokuwa kule juu. Na kwa kuwa tunamwachilia Nimrod na tunampokea kamanda, nataka niseme neno la imani na maombi ya imani mahali hapa. Sema sisi washirika wa kanisa hili tumelisikia neno la Bwana la leo. Kwa mioyo yetu ya dhati tunamwachilia. Section yetu imwachilie, na jimbo letu limwachilie. Nenda kwa amani ya Mungu wako. Mungu huyu mzuri akafanya.